Yes, habari. Sasa naomba nishare na nyie mfano wa probes questions ambazo unaweza ukaziuliza, ambazo zile tunasema tuna direct probes na kuna zile ambazo ni indirect. Unfortunately ziko kwenye Kiingereza, lakini tunaweza tukazitranslate tu kwenye Kiswahili. Kwa hiyo unapokuwa unauliza yale maswali yetu ya msingi wakati wa kufanya in-depth interview, huwa kunakuwa kuna yale maswali ya mwendelezo tunaita unafanya probing, ambapo unapofanya probing baadhi ya maswali ambayo ni common yanaingia katika karibu kila sehemu ambayo inategemea na scenario mtu amejibu vipi, huwa yanakuwa ni kama haya hapa yafuatayo. Kwanza, pale ambapo ameelezea mshiriki au yule unayemhoji kitu ambacho hujampata vizuri, unapata ufafanuzi kwa kusema unamaanisha nini unaposema kitu fulani, yani kile alichokisema unataka kumaanisha nini unaposema kitu fulani. Hiyo ni namna ya kuprobe kama amesema kitu ambacho unadhani hujampata vizuri. Lakini swali lingine inaweza ikawa kwa nini unafikiria hivyo? Wamesema labda mimi nadhani kwamba utaratibu wa udhibiti wa dawa hizi zenye asili ya kulevya zinapelekea hiyo dawa kutokupatikana kwa urahisi. Unamprobe kwa kumuuliza kwa nini unafikiria inasababisha hivyo unavyosema, ili akupe ufafanuzi. Haya, amekwambia labda ilitokea kwamba kulikuwa kuna upungufu wa upatikanaji wa hiyo dawa kwenye hospitali yao. Unataka kumuuliza hiyo ilitokeaje? How did this happen? Kwa Kiswahili unasema ilitokea tokeaje hiyo scenario, ili akufungukie na wewe nini exact kilikuwa shida mpaka ikatokea hiyo shida. Halafu kuna swali kwa mfano, mlijisikiaje baada ya kutokea na hiyo hali? Alivyokuambia ilitokea kuna upungufu ikawaletea nani, mlijisikiaje baada ya kupungukiwa nayo hizo dawa? Ehe, na then nini kilitokea baadaye, baada ya hapo, yani nini kilifuata? Unaona, hizo ni mfano wa probing questions ambazo unajikuta nitegemea huku amekujibu nini. Alafu bado wakati mwingine akiwa amekwambia taarifa ambayo unadhania bado haikutoshelezi, huwaga tunaenda kwenye option ya kumtaka mshiriki unamuuliza kwamba unaweza ukanielezea zaidi, can you tell me more, kama ingekuwa kwa Kiingereza. Lakini kwa Kiswahili tunamuuliza unaweza ukanielezea zaidi, ili aweze kufunguka zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunafanya probing wakati tunafanya in-depth interview. Alafu kuna issue ya can you elaborate more, unaweza ukafafanua zaidi, na unataka hapo ufafanuzi manake. Alafu hujamuelewa tena, namna nyingine ya kumwambia kwamba akueleweshe vizuri kile ambacho hujaelewa. Sina uhakika kama nimekuelewa kuhusu kile alichokisema, unaweza ukanielezea zaidi, unaweza ukanifafanulia zaidi. Unamtaka akupe ufafanuzi zaidi. Ehe, how do you handle ilivyotokea? Uliweza vipi kuhandle pale mlipotokewa na upungufu wa dawa zile ambazo zina zile psychotropic kwenye hospitali yenu? Mliweza kuhandle vipi hiyo situation ya kupungukiwa dawa na iliwaathiri kinamna gani? Swali lingine, how did X affect you? Iliwaathiri vipi? Okay, unaweza ukanipa mfano kwenye vile vitu ambavyo amesema au pa kwetu kuna, unaweza ukanipa mimi mfano wa hicho ulichokisema, mfano wa hicho. Hivyo ndivyo mfano. Kwa hiyo hizi ndio mifano ya direct probes tunaita. Lakini pia tuna indirect probes. Wakati mwingine tunaziuliza ambapo kuna hizi unaweza kutumia zile neutral verbal expressions. Tunasema neutral verbal expressions wakati mtu anazungumza kitu ambacho unataka aendelee kukupa maelezo zaidi, unaonyesha uko naye kwa kumuitikia okay, sawa, I see, iko very interesting. Kwa hiyo una motivate, anakuwa anakuendelea kusimulia, anaona mko pamoja. Lakini maisha ya verbal expression of empathy such as I can see why you say that was difficult for you. Kwa hiyo unamwambia kwamba okay, napata picha ambapo jinsi ambavyo unatuambia ilikuwa shida kwenu. Unamsaidia yeye azidi kuielezea hiyo shida kama ilitokea au kama huo upungufu ambao ulikuwepo. Kuna issue nyingine tunaita mirroring techniques or repeating what participants said, such as so you were 19 when you had your first child. Kwa hiyo unatafuta ufafanuzi, unataka kupata clarity kuhusiana na kile alichokisema. Unajaribu kurudia kile mtu ambacho alichokisema, alafu unamwambia ile yeye akwambie kama ni sawa au sio sawa, yani kama ulimpata kama vile ambavyo alivyo. Kwa hiyo Hizi ni baadhi ya props ambazo tunazitumia. Kuna zingine tunaziita culturally appropriate body language or gestures such as kunod, ku acknowledge, kama unataka ku acknowledge ile ya kwamba una nod hivi kichwa kuonyesha kwamba anachokizungumza unakikubaliana, inakuwa accepted kama nilivyowaambia kwenye utaratibu wetu. Mtu unapoongea naye ukitikisa kichwa hivi unaonyesha kwamba anachokiongea unakubaliana naye. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya props ambazo unaweza ukazitumia. Asanteni sana, nafikiri zitawasaidia kwenye kazi yenu ambayo mnaenda kufanya kesho.